Kina nini
Niachie kama dakika 10 tu nitakuwa nishafika.
hapo anaweka bonge la muziki.
Ndio. Hamna bwana.
Oa doli doli, tulia hapo. Tulia hapo hapo yani. Au sio? Fanya sana kuchati au sio? Tulia. Tulia bwege. Bwege wewe. Ge simu hiyo. Tia simu bwege wewe. Ge begi. Chia begi lo boya wewe. Tulia bwege. Au sio? Unanijua mimi? Umesha kuniona? Au sio? Unapita hujachoje sana kuchati au sio? Sasa sikia sasa boya wewe. Chia mzuri vava mzuri unajua. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo boya. Tulia hivyo hivyo. Tamba kitu wazi. Kwani za watu naingia kichwa kichwa nini letu? Geuka geuka nyuma, geuka nyuma faster bwege. Tulia, nitakukata shingo unajua tulia. Unakuwa na changazo zabu hujavaa leo. Sasa sikia. Sio ngombe kitu uko naelekea wapi? Sasa sikia ngombe kitu kichango sio bwana. Siko naelekea huko sio? Sheti moja sio kinyuma na nini yani nakwambia kikombe tembea tembea yani. Ushanielewa? Ah, tembea yani amsha. Wewe vipi bwana? Nani mambo kibao si mtaani hapa shenyea magumu na wafama kichwa za watu na mambo kiweke nini maisha magumu nini alafu kibao na watu nini
Oa hii hapo hiyo hiyo.
Wewe weka fresh battery hiyo.
Hiyo. Lete baba chini.
Hiyo battery weka fresh.
Mando. Sema tulia, kama unaona inavuja sana nini we? Hauwezi kufanya maarifa yote huko chini hapo.
Hebu subiri kwanza.
Angalia vizuri.
Wapi?
Eh.
Yaani mwanangu lime Hebu subiri.
Wapi?
Oya. Hebu zunguka huko. Pita huko bwana.
Wanazingua kweli chini pabovu.
Ingia chini bwana.
Njoo kaka, unaona chini fresh.
Oya, acha kupiga kelele basi dogo, si unajua upo kazini unapiga kelele ya nini vipi?
Umenipata hapo?
Hapo asikilize mshikaji hapo nakwambiaje.
Hebu shika kwa
Huko toka huko.
Wakudea?
Eh.
Faster basi. Fungua kwanza ile nani? Wewe kudea. Mbona unapenda kuzurura rafiki yangu?
Nakuja fundi vipi?
Fungua bwana.
Oya
Lete hiyo.
Hapo vuta. Kuna kinani kwa chini hapo.
Hebu shikia.
Okay.
Lakini fundi, unaonaje lakini matengenezo yake?
Eh.
Inaweza kuwa safi?
Hii mzee hata usiwe na hofu nayo hii.
Okay. Inakuwa vizuri eh?
Eh.
Ah, nakuamini sana kijana wangu.
Lete namba.
Niambie.
Faster basi.
Fundi alikuwa anaitumia pale kidogo. Ndio alikuwa anashikia.
Hii mwanangu. Ishakaa fresh.
Kaka.
Eh, nenda ka test.
Funguo nayo?
Hebu iangalie hapo ndani hapo.
Ah, nayo mimi hapa.
Ah.
Kweli fundi?
Ikanyagie kidogo.
Hiyo kidogo.
Eh. Eh, ikanyagie kidogo. Niko fresh.
Washa tena kidogo.
Ah, inatosha sana.
Sasa ielewa mzee.
Inatosha sana. Da, asante sana. Asante sana kijana.
Haya haya mzee, nashukuru.
Da, asante sana. Eh? Kijana hela ngapi? Eh?
Sasa nawe kwanza fanya mchakato.
Ah, bwana wewe.
Safi sana.
Wewe panguka vyovyote vile. Ah, sawa.
Haya, fundi, asante sana eh.
Eh. Haya mzee, nashukuru. Karibu tena bana.
Haya, asante. Haya, asante sana.
Sema tupige osha osha.
Haya, asante.
Oh, safi, niambie mpenzi.
Vipi? Safi, za kazi.
Kwema. Safi tu, niambie.
Poa.
Poa.
Subiri kidogo basi. Vipi?
Hizo chupa umechukua wapi?
Nyuma ya kitanda nilipokuwa nafanya usafi.
Tangu lini ukafanya usafi hadi nyuma ya kitanda? Pisha.
Miti. Kwani zina kazi gani?
Haikuhusu. Mpenzi, kwani kuna tatizo?
Niache. Miti. Hivi kweli unanipenda?
Nakupenda sana, tena sana.
Ah. Sasa kama kweli unanipenda, sitaki kuziona zile takataka humu ndani.
Takataka gani?
Si zile chupa?
Yaani wewe bado uko na hilo la chupa, eh? Hebu nenda kaniwekee maji huko.
Miti. Sawa, nitaenda. Lakini kumbuka wewe ni kijana mdogo sana. Unaendekeza sana mambo ya kishirikina.
Ndugu yangu acha tu. Leo nikuta leo kidogo nitolewe roho. Asubuhi nimeenda kwa mishimishi zangu. Napita bondeni nikakutana na Kibaka limenitolea panga hilo. Limenipora pochi, limenipora simu. Lilivyokuwa na ziki mpaka kofia yangu ya kichwani pale imechukua.
Aisee pole.
Wewe acha. Asante ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa pochi, simu, kofia,
Tito hapa nipo mimi mweupe, senti 5 mimi sina.
punguza pressure. Maana utakimbia mwisho sasa utakuja kuumia bure. Cha maana sawa eh? Swala la simu, sawa, mimi nitakupa pesa. Tunaenda kuchukua simu. Umeelewa?
Kweli Tito.
Kwa pesa, wewe ndio ukachukua. Sawa?
Asante sana. Yaani sina cha kukupa na kushukuru tu maana hapa nilipo niko kama yani mweupe. Unajua mweupe?
Hamna, usijali, usijali.
Nashukuru sana.
Okay. Wewe mhudumu. Hizo ni nini?
Kinywaji gani?
Sikiliza.
Dada, kinywaji gani?
Naomba tusaidie soda.
Soda gani?
Naomba konyagi.
Konyagi?
Samahani dadangu. Naomba tusaidie Pepsi.
Zaidi.
Ya baridi ya moto?
Ya baridi.
Pole sana.
Unajua kuchanganyikiwa?
Mwanangu ndo Pepsi huko konyagi. Ila pole, jisikie tu kawaida, sawa eh?
Nashukuru sana. Yaani ulichonisaidia kinatosha.
Amna, usijali, usijali. Ah, kawaida tu. Unajua, yote kawaida tu, unajua?
Lakini bora hata aliponipora jioni. Angenitoa roho yangu sijui hata ningelia na nani sasa hivi.
Hapana, hapana. Unajua nini? Haya ni matatizo ambayo kila mtu kaumbiwa. Sawa? Yaani wewe unaona hilo, lakini kuna mwenzako ana baya zaidi ya hilo ambalo una.
Kula acha kumbwela mtoto akimuona kula kioga, kata chips, kata yai, kata chapati. Unaogopa nini? Mimi kakako nipo. Ngani mimi kupo mimi akiharibiki kitu chochote yani. Umeelewa Idi? Unajua namna hiyo mdogo mdogo.
Da, kaka, ni chakula kitamu sana hiki na tena kinanikumbusha mbali sana enzi za wazazi wetu kipindi wapo hai.
Idi, achana na hizo habari. Sawa bwana. Sitaki kusikia kabisa hizo habari, usinikumbushe kuhusiana na hayo mambo, sawa? Wewe hapo tia shavu nini na usiposhiba wewe niambie, au sio?
Inaonekana kaka una hela eh?
Atapunda baby.
Sasa hela zote hizo kaka umetoa wapi?
Idi, nishachochwa na maswali yako, au sio? Ushakuwa polisi mpelelezi sasa hivi, au sio? Sikia, tembea ndani bwana. Ingia ndani kata masikio bure, ingia ndani. Nazingua vipi bwana? Wewe Idi, hebu njoo kwanza, njoo. Njoo. Bila kajichekeche, sawa? Na mimi kishajichekecha hii hapa leo, yani mpaka tomorrow, yani ushaelewa? Nikamkocha mkonja fulani hivi utakusaidia katika mambo fulani, ushaelewa? Ushaelewa? Au sio? Unajichekecha na sepa naenda kukaba mbele huko. Yaani anaweza kukaba mbele nina wauni, au sio? Sasa sikiliza sasa kikiberiti cha hapa hichi kota njiti kinasaidia nini katika mambo fulani kwa shamshumaa jioni, au sio? Mkiingia chama hiki umepotea yani. Ushaelewa?
Lisa. Lisa. We Lisa wewe. Lisa.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi.
Una matatizo gani?
Acha tu shoga yangu leo nikuta leo makubwa. Si nimekuaga asubuhi hapa natoka. Nikaondoka na kupita bondeni pale nikakutana na Alikibaka mama. Kanitolea panga nikasasambua vitu vyangu vyote.
Usiniambie.
Hapa nipo niko pe. Wewe acha tu.
Umechukua uamuzi gani shoga yangu?
Amna uamuzi nilochukua, ila baada ya kutoka pale nielekea kwa Tito. Namshukuru kanipa 80,000. Akaniambia nikachukue simu afu mambo mengine nimwachie.
Jamani, Tito anakupenda, anakujali Tito.
Na pia nisingependa urafiki wetu ishie hapa hapa.
Unamaanisha nini?
Ina maana umeme umekatika? Mbona kwa kina Daudi umeme upo?
Sijui.
Basi itakuwa luku imeisha.
Wewe, jana tu mimi nimeingiza umeme wa 10,000.
Sasa itakuwa ni nini?
Kwani mnakuwa kwa mna mshumaa?
Mshumaa upo. Nikusaidie maana. Hata sioni. Asha wewe. Kibeti chako umekitia maji?
Na Miti sijui atakuwepo.
Sijui, hebu tukamwangalia. Nilimwacha hapo sasa, tukamwangalia.
Miti. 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 Basi tutakuwa ni nani?
Sijui.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Jamani, leo sio birthday yangu wala sio ya mpenzi wangu Miti, wala si ya kaka au yako wifi.
Aka sio ya kwangu.
Iwe.
Hapana, sio birthday yake, bali hii ni sherehe yetu sisi wawili, kati yangu mimi na wewe. Sawa, hebu kumbuka miaka miwili iliyopita, afu tarehe kama ya leo. Monitor.
Ulijuaje kama ni mimi?
Mimi niko hapo juu muda wote na yaani nakuwaza sana wewe.
Kweli.
Yeah. Niambie.
Mimi nashwari.
Unatoka shule?
Ah, kishe.
Ah, sasa naomba jibu langu. Maana leo ndio siku ambayo tulipanga. Naomba jibu. Sasa sijakwambia ufunue daftari, jibu langu mimi.
Subiri. Jibu yako. Shika.
Wewe wote tuko hapa, kwa nini usinijibu tu live?
We, kila kitu ni kipo humo. Kila kitu wewe nenda tu kasome.
Sawa. Kama wote tuko hapa, wewe unachotakiwa mimi uniambie tu hivi na hivi na hivi na hivi basi.
Hamna, usijali. Utaumia wewe. Ila sikia. Acha mimi niende nyumbani, nimeacha kazi nyingi sana nyumbani. Wewe nenda tu
Sikiliza. Basi kama vipi niache mimi nisomee hapa wakati upo.
Hamna, usijali. Wewe nenda tu nyumbani kasome. Kila kitu kipo humo. Mimi acha tu nienda nyumbani mara moja, nina kazi nyingi afu nimemwacha mama akwambia anapiga kelele vibaya.
Sikia.
Naomba tu niende.
Ya.
Sawa.
Sikiza nikwambie kwa kuniondoa mimi kiolo au sio? Mimi naomba uniruhusu nisome sasa hivi.
Poa, poa, soma. Ah.
Hello Miti, habari ya muda huu. Dhumuni la barua hii ni kutaka kukujulisha kwamba nimekubaliana na ombi lako. Kiukweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda sana, ila nilikuwa nashindwa tu kukuambia. Nimeridhika kuwa na wewe.
Umeandikaje? Wow.
Jamani, mbona kuniambia mapema ili nijiandae?
Ah, ndo kama hivi. Surprise. Wow. Kumbe sija kukubusu watoto akiona. Sasa leo mimi nataka yani tulieni kwanza. Nataka sasa nionyeshe ile kitu au sio? Hebu inama kidogo hivi. Haya, twende. Sasa kidogo. Angalia hivi.
Zamu yako. Tisha keki nimemaliza.
Jamani.
Wow.
Inapendeza. Nafurahi kuona.
Wow. Jirani.
Lisa! Lisa, come on, Lisa.
Ah. Kumbe ulisharudi bwana. Safi sana. Haya na mia. Yes. Unajua wewe ulikuwa na haraka sana. Haya, ulikuwa unatamani sana. Twende na. Ah,
Sasa nimemsoko milamani.
Eh? Kameramani. Bwana samahani. Tulieni. Wewe vipi unampa nani umjui?
Ah, huyu hapa.
Basi tulia, wewe utakuwa. Weka. Mama.
Ah, mbona kidogo.
Mwekee viwili, mwekee viwili, mwekee viwili.
Dabo dabo. Mimi nimetoka huko Sinza mpaka huko.
Ah, mwekee.
Eh, hivyo hivyo. Basi basi.
Si unataka vingi?
Eh bwana kameramani huyu. Huyu hata
Sasa jamani. Haya haya, sasa muda wa vinywaji. Sawa.
Ndio maana kwanza hongera sana.
Nadhani Asante.
Hongera sana. Hongera sana.
Sasa kabla ya yote, kwanza nafurahi. Nimefurahi kwamba umeonyesha nia ya dhati kwa dada yangu, ila hii ndio kwanza umeanza kunionyesha, sawa eh? Kwamba nahitaji moyo huo ulioanza nao ndio umalize nao mpaka kwenye ndoa, funge pingu za maisha ili niweze kuishi pamoja kama mimi ninavyoishi.
Mara kwanza nilikuwa najua nataka kumharibia maisha yangu, lakini sasa nimeamini kweli unampenda. Monica, ni wajibu wako na kumpenda mimi.
Baby. I love you.
Okay, thank you, thank you.
Ah, ngoja ni kwanza, mbona mna haraka?
Jamani.
Hata cheers hamna jamani. Eti wapenda nao.
Wow.
Cheers. Yeah, nice.
Wow.
Maybe. Ah, mbona nakumbuka ile siku tunasaidiana.
Mimi ndio wa mwisho.
Ah, sawa. Wewe toka mwisho mpaka kufa unajua. Yeye ndo wa mwisho. Yeye ndo wa mwisho.
Jamani, huo ni muda wa kunywa sasa hivi. Safi.
Okay. Vizuri.
Ndio hapa.
Dogo.
Wewe mwenyewe.
Nakumbuka vizuri sana ile siku niliyokuona, una mavazi ya Kiafrika uliniteka nisionyeshe hisia zangu, nikatamani uwe taa yangu iweze mulika maisha yangu, uje kuwa mama wanangu hapo baadaye. Nashukuru ulikubali mama, ukasema utayari sana, unipa mahaba ya milele daima. Wewe moyo wangu ulifurahi sana, hata wazazi baba na mama nilipowataarifu nishapata mwenza wa kuwa naye milele. Leo siamini kwamba amekuweka ndani, umekuwa mke wangu mimi wa maisha milele milele milele. Siku ya leo siamini kwamba amekuweka ndani, umekuwa mke wangu mimi wa maisha milele milele milele. Ni kama ndoto vile naota, au bati ya mtende nimeyokota. Kwa huyo mke nilopata, ana tabia njema, Mapenzi kwake nimefika, ninampenda na sitomwacha, nafsi yangu kwake imeridhika, kwa shida na raha. Hongera kwa wazazi ambao waliokuza wewe, awabariki Mwenyezi kwa kuwajaza baraka tele. Wamekufunza mavazi pamoja na tabia nzuri, waheshimu kila mtu tena kabisa, una rosari. Leo siamini kwamba nimekuweka ndani, umekuwa mke wangu mimi wa maisha milele milele. Siku ya leo siamini kwamba nimekuweka ndani, umekuwa mke wangu mimi wa maisha milele milele. Leo siamini kwamba nimekuweka ndani, umekuwa mke wangu mimi wa maisha milele milele milele. Leo siamini kwamba
Ni muda mrefu nakaa na vitu ambavyo sijui hata maana yake. Zaidi zaidi vinanigombanisha na mpenzi wangu. Ngoja tu nikavitupe.
Haya ni maji ya maombi na kuosha wewe ukaone wabaya wangu na kuua wao na kizazi chao.
Nimetoka nimekurupuka na kwambia ndoto hizo ndoto gani?
Monica.
Karibu.
Asante shughuli yangu. Vipi natoka nenda bondeni hapo mara moja nasikia kuna mtu kauliwa bondeni. Hivyo ndio sijui. Mimi mwenyewe ndo nimeshtuka hapa naenda hivyo. Baadaye
Mimi nisubiri twende wote miti. Na narudi sasa hivi.
Nilizani ni ndoto, kumbe ni kweli. Lakini kama ni kweli, wache tu wafe, kwani kifo ni haki yao.
Miti. Kwani kuna nini?
Naisikitikia tu ile maiti.
Karibu kaka.
Asante. Naona
Tena bora umefika. Maana nilifanya la muhimu sana kukupigia simu na mambo mengi sana nataka kuongea nawe. Nilikuwa natakataka maji hapa nataka niweke kuku kwanza.
ah, ndio nimekuja.
Ila afadhali utakuja.
Naona mifugo mingi.
Hamna bwana, kawaida tu.
Eh? Ah, hivi huyu dadangu yupo?
Hata yupo toka jana tumempeleka hospitali, alipata pressure ghafla. Shemeji Miti nimwacha kwa hospitali.
Oh. Hmm? Do?
Hivi kaka, ulikuwa kwenye maiti ya jana kule bondeni?
Ah, pale chini pale. Ya, nilikuwepo. Vipi?
Basi baada ya kutoka pale, Monica aliniambia alimsikia Miti akiongea hivi, acha wafe maana kifo ni haki yao.
Ah. Anaongea wache wafe, kufa ni haki yao.
Maana kifo ni haki yao. Sasa mimi hapa nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani anaongea kauli hii.
Hapo kuna namna. Hapo kuna namna.
Kwa nini?
Najua kwa mtu wa kawaida, yani Huwezi kuona jamii inaangamia, watu wanateketea, alafu ukasupport japo kwa maneno. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwamba kuna vitu chini ya kapeti hapa. Umeelewa? Eh? Tunashindwa kuelewa. Lakini sasa naomba niwatume kazi moja. Naomba mumfuatilizie kila nukta Miti, wewe na mwenzako. Ila msionyeshe kama nyinyi mnamchunguza. Sawa? Nikiwa na mimi nafanya uchunguzi wangu. Msimuoneshe dalili yoyote.
Usijali, nitafanya hivyo.
Sawa?
Sawa.
Naomba ufanye hivyo.
Usijali kaka, wote ulioniagiza nitajitahidi kufanya hivyo. Mimi nitakukamisha kila kitu na mimi utapata jibu ambalo liko zuri.
Au sio?
Ndio.
Nitafurahi sana. Haya, mimi ngoja tuendelee na kazi.
Haya kaka.
Najua mjasiriamali kwa sija wakati. Au sio? Ah, sorry. Basi naomba kama atarudi, kama atajisikia fresh, naomba basi afike nyumbani.
Monica.
Yeah.
Ah, usijali.
Si sawa?
Haya.
Poa.
Poa.
Sasa hii gari simniuzie mimi tu. Naona imekaa tu hapo haifanyi kazi.
Hela yako.
Eh? Ipikie. Hapo begi pale nini pale yupo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Marhaba.
Sijambo. Nilikuwa naomba mnisaidie hela ya kula.
Hela kula? Kwani unaishi na nani nyumbani mpaka saizi unazurura mitaani wewe?
Mimi sina wazazi.
Una wazazi?
Yaani sina mtu wa kunilea.
Pole sana. Unasoma?
Hapana, sisomi. Sina mtu wa kunilipia ada.
Shika hela, usitumie chochote zaidi ya chakula. Sawa mdogo wangu?
Asante.
Haya, nenda eh. Haya, ukatumia chakula sawa?
Asante.
Monica.
Vipi?
Sikiza. Mimi naomba uelekee nyumbani ama narudi.
Kuna nini huko nyuma?
Kuna kitu nimesahau.
Sawa.
Naweza nikakaa.
Haina shida. Haina shida.
Mambo vipi? Wewe mhudumu.
Hebu uje. Leta safari.
Hela, naomba hela kwanza.
Leta safari.
Naomba hela kwanza, hela mbele.
Dada, atakugea tu hela, usiwe na shida. Sawa?
Hamna, yani
Sawa, usiwe na shida naye atakupa. Sawa?
Leta moto.
hela, hela. Hamna, bila hela siwezi nikaenda kuchukua kinywaji.
Mpe hiyo.
Haya, shika na wale, shika, shika haya. Kwenda kwenda kwenda. Kwenda. Mimi kitu wapi? Baba. Leta. Baba. Kazi tulizifanya zitokea huko hapo na kuchelewesha. Gracias. Na uko wapi? Baba. Oya. Wewe. Ndio mbona mawazo?
Ya kawaida tu kaka. Sawa.
Ya kawaida. Haya.
Na wewe nikuulize swali.
Funguka.
Hivi kwa nini kila ninapokuona umelewa? Umelewa kwa nini? Sawa.
Mimi nalewa. Nalewa vizuri, nalewa. Unajua hivi huwa inasaidia kupunguza mawazo.
Kwa hiyo ukiwa na mawazo starehe yako ndo pombe. Mimi siamini kitu. Acha pombe. Sawa.
Sikiliza. Unajua siku sio nyingi sana zilizopita nimepoteza baba. Kaenda na maji.
Yaani
Kafa. Sikupita siku mbili tatu tena mama pa kafa. Sasa sijafumba macho na kufumbua hivi. Kaka yangu kipenzi bwana naye kaenda na maji. Sasa unategemea mimi nitafanya nini?
Sasa pole sana. Pole sana. Lakini ila hii pombe hii uache. Mawazo hayatoki kwa pombe. Sawa. Mimi naitwa Mitipoli. Hapo unaponiona. Mitipoli. Wewe unaitwa nani?
Mitipoli. Nakujua. Nakujua. Wewe si unakaa karibu na kina Lisa? Nakujua. Mitipoli. Sawa. Mitipoli uko karibu na kina Lisa.
Sawa.
Wewe hujui Lisa? Nakujua. Uko karibu na kina Lisa.
Monica. Monica.
Vipi chef?
Sawa. Vipi?
Safi, karibu.
Ah. Yuko wapi huyu Monica?
Mimi sijui ameenda wapi.
Wewe ndo wapi?
Kwa kaka.
Kako wewe kwa siku unaonana naye mara ngapi? Na kwa nini hukuniaga?
Tangu tulivyoachana si ndo muda huu unarudi huko.
Kwani mimi simu sana nimekununulia nini?
Ulikuwa hupatikani wewe.
Sipatikani?
Ndio.
Sasa mwenyewe ndio imezima.
Miti umekunywa.
Acha hizo.
Miti umekunywa pombe.
Sasa yaishe.
Miti mpenzi wangu. Sikia. Pombe sio nzuri. Pombe zitakuumiza mpenzi wangu, achana na masuala ya pombe. Haya.
Oi boy. Samahani. Unajua nini? Kuna shida mdogo wako, unajua nini? Ushanisoma babu. Yaani kali hapa mimi nauza, yani ukitaka jinsi nini fresh, hata ukitaka viatu mimi nakufulia hivi hapa. Ushaona bwana? Hapa nipo mimi mwanao na rosto kinoma. Yani unajua rosto na rosto balaa, yani ushaelewa bwana. Au sio? Yaani kusema naweza pangu hata kama nikikuuzia yani sio za mrujue ile namna gani vipi magumashi sababu ya hapa hii. Hii ni mibaki Kinondoni. Yani ni mibaki Kinondoni afu hapa jinsi nimesapwa Magomeni kunikamba mchana kwa upe. Nimechukua mafia yani.
Sasa mwanangu nguo hivi za kuiba afu tena inakuwaje?
Sasa unaelewa maisha yenyewe yako wapi mwanangu? Vitu yenyewe tunapiga juu kwa juu tu mwana, sio unajua kiasi gani nini tunasababisha, unaelewa hapo vitu jinsi ninavyopiga kuwa, si unajua mwanangu, nitoe chochote kitu mimi nikuachie zote mbili, japo kali hadi viatu kitaka mimi nakuachia mwanangu. Hapa tatizo labda naongea sana.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Yaani popote nitakapokuwa fresh yani, sababu mwenyewe unajua mwenyewe hapa na rosto yani mwanangu, sikufichwa nini yani. Kwa majanga kinoma, si unajua namna gani vipi nini?
Fresh mwanangu, ila sina hela.
Sikiliza mwanangu, unajua nini ujue blaza, unajua unaweza kuwa unachukulia vitu juu juu tu namna gani vipi. Kwanza kale nyuma uone kwanza usaminishe kwanza mwanangu. Sio unachukulia kitu juu juu tu naangalia nini afu.
Yaani mimi nauona.
Ngoja kwanza tatizo ujue blaza, unaweza kuwa unaongea afu kale nyuma ukaja kwa mwilini kwa mtu. Sikiliza mimi unajua sina gaiana wala nini. Yaani hapa cha kufanya cha msingi yani usaminishe hapo ukali. Yaani hapa imetoka Denmark hapa. Yaani nimefuliwa tu wengine, muuni nikaipitia yani. Nimepitia yani.
Sasa hii mwanangu hii si ya kike hii.
Sasa kike babu muona dela ili babu unakuwa vipi wewe? Mapigo ya town.
Hii raundi.
Hiyo round link hilo. Hii pamba fashion mpya 14 babu vipi? Ndio hivyo mwanangu, kintoa mingapi mimi ni fresh yani. Sikuficha nini? Yaani unaona hivyo kutoa ni ukali wenyewe, yani ukali wenyewe yani. Sababu za mjini town afu ile.
Sawa. Sasa
Wewe nishike ndio umefika bei au nishike vipi?
Fresh. Natosha. Mimi sina hela.
Oya brother. Ah, doli doli nini mwanangu, sio tewana nini mwanangu, njoo basi bei inapungua mwanangu, unafikiri kwa ni miogo hii? Kwa muoga mwanangu, mtoto atone funa kwa muoga mwanangu, kichangu vipi?
Swala Swala nitalipia.
Ah, si unajua nini, uje sikiza nikwambie kitu brother wangu, chama siala mwanangu, mimi nimekuona wewe tu, alafu ndo mpango mzima, unajua nini? Washapita watu kibao, lakini wewe ndio kila kitu, au sio? Cha msingi nini mwanangu? Basi baridi ni kiroho safi ile kiwana kizungu burudani nini unajua? Kwani tuko buku mbili nini? Hapa cha buku mbili ndiye buku mbili mwanangu. Yaani ile kiroho safi yani nguo ya buku mbili tu, buku mbili fresh yani. Mimi nitakuonyesha namna gani vipi? Au sio bob? Mwanangu nini unajua? Iya mwanangu, acha nikapate vitu vyangu ni flavors ni ofie wala nini, au sio bob?
Ila au sikiliza mwanangu. Asa utaenda hivyo rafiki yangu na kwa simu. Hiyo buku mbili fresh mimi nimekugea au sio? Ila shika.
Hamna noma. Kama vipi? Poa.
Eh? Oya babu, mbona sikusomi na kuaje?
Hamna, mbona fresh tu.
Ujeje kutokea ngekewa babu inajua hii. Lakini nini? Kama hivyo mwanangu baridi tu fresh yani.
Umeona?
Au sio?
Fresh.
Mungu akuzidishie babu.
Hivi unajua kama siku hizi umebadilika sana? Ndio maana toka mwanzo nilikwambia nahitaji kuwa na wewe ili nikubadilishe katika mawazo uliokuwa nayo.
Lisa, hayo mimi nishajua tokea kitambo, na kwa sasa jambo hili nimeshalipatia ufumbuzi kabisa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Leo utajua. Lisa, elewa, nimeshapata mwanamke anayenipenda kwa dhati, ananijali na kunithamini, ananipenda kama vile mimi ninavyompenda yeye.
Sasa kwa nini kunitaarifu mapema ili niweze kumjua wifi yangu anaishi wapi, anaitwa nani?
Utamjua leo hii wifi ya wewe, lazima utamjua. Mwanamke anayenipenda, ananijali na kunithamini, huyu ndio ananipenda mimi. Baba yake ni Breweries, anakoishi ni bar. Sawa?
Yaani mimi nilijua na swala la maana kabisa. Yaani wewe pombe ni mwanamke wako unahisi ambaye atakutoa katika mawazo yako na kukuleta kwenye furaha, si ndio?
Yeah! Huyu ndio kila kitu. Huyu ndio kila kitu.
Sisi unaharibikiwa, unaharibikiwa. Pombe sio kila kitu. Hebu jaribu kukaa kutafuta mtu ambaye unahisi atakuliwaza na kukubadilisha katika mawazo uliokuwa nayo, lakini sio pombe.
Pombe. Pombe kama pombe, sawa? Hainivurugi mimi, sawa? Huyu ndio suluhisho, sawa, la maisha ya mimi. Hapa ni bandika bandua. Mudumu! Mudumu! Mnyama kashadondoka huyu. Hapa ni bandika bandua. Toa moja weka mbili. Sawa? Huwezi ukanichanganya kwa lolote lile. Sawa? Wale tengeneza hivyo walikuwa na akili. Sawa?
Ugali leo mtamu kweli. Chagua samaki kubwa kubwa.
Umeona watu wadogo.
Kumbe nayo na wewe mtamu.
Mtamu wapi njaa zako hizo?
Watu wengine kama waganga. Maana kweli ujue sijana tangia muda wetu tumeachana pale.
Naona wakati mwafaka.
Sana.
Sijachelewa.
Ah.
Ni mkulima eh?
Sogea.
Karibu.
Sogea kwa.
Hebu ngoja na mimi nitie suna.
Sana.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Watu wengine kama wakulima.
Umeona eh?
Watu mnaishi
Vipi lakini?
Safi vipi?
Shwari.
Uko wapi?
Kwa nimetoka mara moja niko miti ya kati hapo.
mbele.
Shwari.
Na huko. Azidi kuachia shamba.
Niende wapi?
Shemeji yako. Mwana. Samaki nakwambia. Miti.
Vipi Shem?
Vipi wewe?
Shem vipi?
Miti. Matatizo gani?
Shem vipi?
Miti. Matatizo gani? Sijui. Hebu nawa kwanza. Nawa kwanza. Njoo. Miti, hebu nawa. Ingiza mkono huu nao.
Sumbua.
Karibu.
Asante sasa.
Salama.
Wewe.
Kwema.
Eti dada una nani? Bomba damu?
Ya nzuri.
Bei gani?
300. Kaka samahani, lakini tu sina, ngoja nikatafute nikuletee. Nisubiria hapo. Karibu.
Naweza nikakaa hapa?
Kaa tu, usijali.
Kwa nini unaendelea kuua? Eh? Nakuuliza, kwa nini unaendelea kuua? Unaua hadi watoto wadogo, hawana hata hatia. Kosa lao nini? Eh? Unaua hadi watoto wadogo, hawana hatia. Umekosea nini? Kama yule mtoto umemua, ana tatizo gani? Kosa lake nini kwako? Hivi unataka kunielewa au sio? Nakuuliza mdoto, unataka kunisikia?
Kaka, kuna nini mbona umekuwa mtu wa mawazo vipi? Kechi yako ya utamdeme mbele.
Bwana Niza,
Ndio.
nimekuita hapa katika kikao cha dharura
Ndio mkuu.
kwa ajili ya mambo makuu matatu.
Ndio.
Ofisi imekupa kazi, na tangu ofisi imekupa kazi nadhani sasa hivi kuna wiki nzima bado hujatoa ripoti. Kwa hiyo jambo la kwanza kwamba kwa nini hujatoa ripoti, lakini pia swali lingine ni kwamba umefikia wapi katika juhudi zako.
Ndio. Ya, ni kweli mkuu, lakini kazi bado sijaikamilisha. Kuna mambo kidogo hajakamilika na sipaswi kuleta kazi nusu kwako. Lazima nilete kazi ambayo ilikamilika.
Huoni kwamba ni uzembe? Kwa sababu ni wiki ngapi sasa? Na toka umepewa kazi muda gani? Na unafahamu kabisa kwamba kazi inatakiwa iende haraka. Sasa unaposema kwamba bado bado bado, hivi tukuelewe vipi?
Hapana mkuu, yaani kiupelelezi bado haujakamilika kwa sababu nina data nusu. Sasa sidhani kama utanielewa kwamba nikuletea data nusu.
Huoni kwamba unachelewa? Sababu ofisi ilikupa deadline kwamba ni muda gani wewe umefanikisha hii kazi. Lakini sasa unaposema hivyo alafu ofisi haielewi kwamba unaelekea wapi, au umefikia wapi, jambo la kushangaza. Lao kama labda ungekuwa kama umezidiwa nguvu na nini na nini, ungetoa taarifa ofisini ili iweze kukusaidia kukupa nguvu zaidi. Lakini mimi nadhani kazi imekushinda.
Hapana mkuu.
Kuna haja ya kuweza kumtoa mtu mwingine aendelee na hiyo kazi.
Hapana, kazi haijanishinda mkuu, ila kuna emergency kidogo imetokea. Ndio maana hata ule muda ambayo ilibidi mimi niwakilishe ripoti sijawakilisha, ila ni bado sehemu chache sana kamilisha data zangu ili mradi nikuwakilishie mkuu.
Sasa ofisi kama ofisi inakupa siku 7 zaidi. Lakini baada ya hapo kama kazi itakushinda basi itakuwa
Yaani hata kabla ya siku 7 mimi ripoti tayari nimeshazileta.
basi kinachotakiwa ni hivi.
Haina tabu.
Lisa, punguza kulia Lisa.
Inaniuma Moni. Kwani kila siku mimi?
Ndio. Ukilia sana unamkufuru Mwenyezi Mungu Lisa.
Unafahamu Tito alikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Nitaenda wapi sasa?
Na
Si nimeumbuka mimi.
Lisa. Basi Lisa, basi. Lisa. Basi Lisa, basi Lisa, basi Lisa.
Lisa. Lisa shemeji. Basi nyamaza kulia, sawa? Umesikia Lisa?
Naumia.
Sawa. Yaani hii ni mipango ya Mungu, sawa?
Kwa sababu Mungu ndio mpangaji wa kila jambo. Kwa hiyo naomba nijaribu tu kuliweka tu moyoni na kulisahau, sawa bwana? Umenielewa Lisa? Sawa sawa, basi haya nyamaza.
Basi.
Basi nyamaza basi. Umesikia Lisa?
Basi.
Hebu mnyanyue mpeleke ndani akapumzike.
Basi.
Nyanyua matatizo.
Basi. Basi, Lisa, basi. Basi, basi. Vipi?
Sawa.
Basi alikuja.
Basi. Anasema
Anasema kazini utokei, akupigia simu upokei. Eh? Hivi tunaishije?
Nenda mkubwa. Alama ya X.
Mbona mimi sioni?
Najua huwezi kuiona hiyo, naweza kuiona mimi tu. Ili hapa bomba unanichoma, sawa? Unachukua sindano unanichoma hapa. Alafu kisha nichoma hapa, unachukua hii hapa, sawa? Unanimwagia, sawa? Ukishanimwagia unanipulizia mara tatu. Sawa, baada ya kuzimia hivi utanipulizia mara tatu. Kutoka ino sawa mdomo kupanda juu. Sawa. Ukishanipulizia mara tatu utafanya baada utakaa baada ya nusu saa. Sawa. Utakuja utanimwagia haya hapa maji. Ukishanimwagia sawa, utakuwa unazitoka kila na kuomba tafadhali. Sawa. Usipitishe muda na wala usiwaishe muda. Ni baada ya nusu saa. Unaelewa mpenzi? Subiri taratibu. Taratibu. Tosha, tosha.
Kaka. Kaka. Halo. Kaka, naomba uje nyumbani haraka sana. Sasa hivi. Sasa hivi kaka. Haya, sawa.
Vipi dada?
Mimi sijui. Ameniambia chukua madawa yake nimchome na kupambana na muuaji.
Muuaji gani?
Mimi sijui.
Shemeji. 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 Huyu amezimia, leta maji tumwagie. Leta maji haraka, shemeji.
Kaka. Sio maji hayo unataka yeye. Ameniambia baada hapo nichukue maji yake nimwagie.
Yako wapi maji?
Haya.
Ah, ndo atamzindua.
Polisi bomba.
Sikia shemeji. Kwanza sasa hivi upo chini ya ulinzi. Naomba tuelekee kituoni ili kwa maelezo zaidi.
Kituoni?
Yeah. Nipo kikazi zaidi.
Sasa mimi nakosa gani niende kituoni?
Kosa utalijua hapo tutakapofika. Unabishana na serikali. Hebu usijaribu kuniogopea mimi, hebu.
Miti. Vipi? Vipi Miti?
Muuaji yuko kanisa.
Nani?
Muuaji yuko kanisa. Twende.
Shem. Shem.
Miti.
Ni nini?
Sijui. Miti.
Shem.
Miti. Miti penzi. Miti. Miti. Amka. Miti. Miti. Vipi? Lisa! Lisa, amka Lisa! Peke yangu sijali. Lisa. Lisa, nisikie. Lisa. Lisa.
Basi, haina haja ulie sana.
Lisa.
Basi. Basi. Najua una uchungu sana, basi.
Lisa. Lisa.
Basi.
Utajua nini cha kufanya.
Basi. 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 Umeamua kunifuata hadi huko eh? Umetafuta kote kwa namna kwa kunitafutia zaidi ya huko. Unahitaji familia yangu? Yaani familia yangu huwezi kuipata. Dada yako ipo jikoni, yaani hiyo kaa utambue. Tena
Vipi shembe, wewe unaongea peke yako?
si yule mmoja alitokea tena hapa.
Ha? Muuaji?
Na mama mmoja alitokea hapa?
Kwanza tuondoke sasa. Tuondoke.
Karibu sana bwana shemeji. Karibu sana.
Asante sana.
Sasa bwana shemeji, kuna kitu kimoja ambacho kinaumiza sana kichwa. Kwa sababu najaribu kutumia uzoefu wangu wa kazi, naona bado nashindwa kupata majibu sahihi. Ila natumai wewe unaweza ukanipa majibu sahihi. Yaani kikubwa mno ambayo nahitaji kujua juu mwenendo mzima wa mauaji haya yanayofanyika. Hivi ni nani ambaye anafanya mauaji haya?
Sikiza.
Hii si sindano?
Hii sindano. Sikiliza shemeji yangu. Sikiliza shemeji yangu, sawa? Naomba hii sindano. Naomba hii sindano unichome, sawa? Nahitaji unichome hapa. Ukishanichoma nitazimia. Baada ya kuzimia nusu saa ukae, ndio uje unizindue, na utanizindua na haya maji utanimwagia usoni, sawa? Maji kidogo.
Kwa hiyo nikikuchoma hii unazimia.
Ukinichoma hii
And then kwamba nikumwagia maji unazinduka. Je, kama hukuzinduka?
Naomba ufanye haraka na pamba. Nitazinduka shemeji yangu, nitazinduka.
Mume wangu, wifi amezimia. Wifi amezimia.
Wapi?
Nje.
Ishakuwa hivi. Ishakuwa hivi.
Uko sawa?
Tunaenda wapi?
Hospitali.
Miti uko wapi?
Nyumbani.
Haujaumia?
Ameshazinduka?
Hapana, bado natarajia mpaka tukirudi ndio tutamzindua.
Kaka. Tumwachaje Miti peke yake ule sehemu ya hatari?
Sasa
Kaka tuondoke, Miti ndo nani kaka?
Miti. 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 Miti.